Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ittaqullaha ayyuhal mu'minun. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Unwani ya hutuba ya leo: tahdhiru almuslimina min alaulamati albatila, kutoa tahadhari kwa Waislamu kuto kujiingiza katika utandawazi batili. Utandawazi batili ni ule utandawazi ambao upo nje ya vipimo vya Kiislamu, upo nje ya vipimo vya imani. Huu ndio utandawazi batili. Ijumaa ya wiki iliyopita tulizungumzia utandawazi. Tulikuja na unwani iliyokuwa ikisema utandawazi katika mtazamo wa Uislamu, na tulielezwa kwamba utandawazi katika lugha ya Kiarabu inaitwa al-aulama, unaitwa al-aulama. Na tukaeleza kwamba al-aulama wao wanapofasiri wanasema ja'alu shay'i alamiya al-intishar, kitu kufanywa chenye kusambaa kimataifa. Kitu chochote ambacho kimesambaa zaidi kimataifa, kimeenea, kimezagaa, kila kitu, kila mtu anakijua, anakiona, anakisikia, kwa wao ndio al-aulama, ndio utandawazi. Na tulizungumza kwamba huu ndio mfumo asili wa mwanadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nakusudia kumweka katika ardhi hii kiongozi, mtawala atakaye control dunia ambaye ni mwanadamu. Na siku zote mtawala, kiongozi ana majukumu makubwa katika eneo husika aliyokabidhiwa. Sasa kwa vile mwanadamu ni mtawala na kiongozi katika ardhi, basi ana kitu kikubwa katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Tumekuumbeni nyinyi wanadamu Kutokea kwa Adam na Hawa, na tukakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mupate kufahamiana. Kwa hiyo tumekufanyeni mataifa mbalimbali na makabila ili mupate kufahamiana, ndio utandawazi huo. Kwa hiyo utakuta utandawazi haumwepuki mwanadamu kama ilivyokuwa mwanadamu hauepuki utandawazi. Asili ya mwanadamu hakosi, hatoki ndani ya utandawazi. Tunaeleza kwamba inna Allaha jabala al-insana wa fitrahu ala al-ulama wa arsala ilayhi nidhaman alamiyan hamilan al-kauniyya fi fikrihi wa thaqafatihi wa fi iqtisadihi wa siyasatihi. Mwanadamu, Mwenyezi Mungu amemuumbia mwanadamu katika utandawazi, na Mwenyezi Mungu huyu amemkabidhi mwanadamu huyu utawala wa kiulimwengu, hali ya kuwa ameubeba mwanadamu huyu, amebeba mwanadamu huyu katika fikra zake na katika thakafa. Thakafa anasema majmuatu almarifati almuktasaba bimururi alwaqti, ni mkusanyiko wa kile ambacho chenye mkusanyiko wa maarifa kinachochumwa, maarifa yanayochumwa, yanayopatikanwa kwa kupita zama, kwa kupita muda. Kila muda unapokuja kuna majambo yanajitokeza ya maarifa, mwanadamu anatakiwa hayajue. Kila karne zinavyokuja kuna majambo huwa yanajitokeza, mwanadamu Muislamu anatakiwa uyafahamu, ndio thakafa. Kwa hiyo mwanadamu huyu amepewa ulimwengu huu kama kiongozi, lakini katika fikra zake ameubeba ulimwengu katika fikra zake na katika thakafa yake, wa fi iktisadihi wa siyasatihi, na katika uchumi wake na siasa yake. Kwa hiyo utakuta utandawazi haumwepuki mwanadamu kama vile ilivyokuwa mwanadamu hauepuki utandawazi. Na utandawazi unaokusudiwa katika Qur'an, katika Uislamu ni ule utandawazi safi, utandawazi uliokuwa upo katika mistari sahihi, upo katika vipimo vya kiimani, upo katika vipimo vya Kiislamu. Ndio utandawazi unaotakiwa na ndio utandawazi aliyeulenga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu aishi katika utandawazi huo. Kinyume na hivyo, utakuwa umeishi katika utandawazi lakini batili. Sasa utandawazi batili hautakiwi na hatuna haja nao katika Uislamu, kutokana na mazingira ya kushuka imani wanadamu, kutokana na mazingira ya kuhitaji kuishi wanadamu namna wawezavyo, waishi kwa khiari zao. Hali hii imesababisha utandawazi kuwa mchafu. Leo nafika hatua kila ukilisikia neno utandawazi, moja kwa moja akili yako inakupeleka katika jambo chafu tu. Ukisikia utandawazi moja kwa moja, asilimia kubwa kitu hicho kimeenda katika mazingira mabaya, sio mazuri. Leo limefanyika jambo fulani baya, si ndio utandawazi bwana? Utandawazi unatuathiri sana bwana. Lakini sio asili ya utandawazi. Nani aliyepeleka huko? Sisi wenyewe wanadamu, kutokana na kushuka imani, kutokana na kuishi tutakavyo bila kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili tunalipinga na tunalikataa katika umma wa Kiislamu. Hatuhitaji tuishi katika utandawazi batili. Hatuhitaji tuishi katika utandawazi uliokuwa si sahihi, kwa sababu sio malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utandawazi batili sio mpango wa Mwenyezi Mungu. Mpango wa Mwenyezi Mungu ni utandawazi safi, al-aulamatu sahiha, Wa huwa hadafun insani la ghinaa anhu illa binashrihi wa ta'mimihi wala tariqa lilinsaniya illa bidukhuli fiha walintimai ilaiha. Utandawazi uliokuwa sahihi ndio lengo la mwanadamu. Lengo hilo mwanadamu akosekani nalo isipokuwa kuliingia tu, kulitangaza na kulieneza ulimwenguni, na hakuna ujanja kwa mwanadamu isipokuwa kuuingia utandawazi huo na kunasibika nao. Utandawazi huu ndio tunaohitaji na sio utandawazi wa aina mwingine yoyote. Kila ukiamka asubuhi utakuta majambo mabaya mabaya tu yanayohusika na utandawazi. Leo kuna kikundi hiki kinadai haki zao, lakini ukiangalia hiyo haki ni haki gani? Haki batil. Leo kikundi hiki kinazungumza hivi. Leo kila kukicha na kila maeneo ukifungua vyombo vya habari, matamko na mambo machafu machafu mabaya mabaya. Utandawazi huu sisi hatuuhitaji. Leo wanandoa wawili wanaoana kihalali Kiislamu, wanafunga ndoa na kuambatana Kiislamu na katika hali ya haki, lakini wanapotengana mambo yanakuwa tofauti. Huyu anaenda mahakamani, huyu anaenda sehemu fulani. Lakini mahakamani sio ndiyo sehemu ambayo iliyokukusanyeni nyinyi. Mbona tena mnakimbilia njia ambayo si sahihi, si salama? Ikitokea jambo la mirathi, watu wameoana wameishi, au ndugu wameishi katika mazingira ya kiimani, katika mirathi wanasema hapo tunaachana kidogo, twende mahakamani, kila mmoja akapate haki yake ya mirathi. Anaamini mahakamani ndio anapata haki na sio kupitia Uislamu. Waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun. Mtu yeyote anayepanga hukumu, mtu yeyote anayehukumu, anayejiingiza katika hukumu pasipo hukumu ambayo Mwenyezi Mungu ameileta, hao ni makafiri, hao ni wafasiki. Leo umeishi pamoja katika maisha ya imani ya Kiislamu, mwisho eti unasema katika Uislamu hakuna haki katika jambo hili, haki nitaenda kuipata duniani, nitaenda mahakamani ndio nitaipata haki yangu ya mirathi. Kwa sababu katika Uislamu watu fulani wananyonywa, wanapunjwa. Nini kilichotufikisha hapa? Kimetufikisha hapa utandawazi mbovu, utandawazi mbaya, jambo ambalo sasa tunachezeshwa ngoma si yetu. Tunaingia katika jambo ambalo halituhusu, tunaenda katika jambo ambalo si letu. Jambo letu ni kubaki katika Uislamu, jambo letu ni kubaki katika imani na kuachana na utandawazi na mifumo ambayo haipo sawa sawa. Kwa nini uiache dini yako kwa sababu ya maslahi machache ya kidunia? Kwa nini uache kuhukumiwa na Uislamu katika mirathi kwa mfano, eti ukaenda kuhukumiwa na mahakama kwa sababu utapata chochote kitu kilichozidi? Sisi wenyewe ndiyo tunaoharibu dunia, tunaoharibu utandawazi. Na baadhi ya Waislamu asilimia kubwa na wao wameingia kichwa kichwa kwa mfumo ambao wanachezeshwa ngoma si yao. Waislamu tutakuja kujuta katika hali hii. Katika mfumo huu tunaopita tutakuja kujuta, na tunacho cha kumweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini uidharau dini yako ya Kiislamu? Kwa nini usibaki katika dini yako ya Kiislamu? Kwa sababu ndiyo hukumu uliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini unahamahama katika maslahi yako? Unasema sawa, nipo, lakini ukiona sehemu unapunjwa kidogo, tena kidogo tu, unasema huku siko, nakimbilia mahakamani. Tutahadhari sana, tutahadhari na utandawazi Batili na twende katika utandawazi uliokuwa sahihi. Sasa kwa vile jambo hili limeshamili duniani, kwa vile jambo hili limeenea katika fikra za watu, hata Waislamu wenyewe pia vile vile wameingizwa katika mtego huu, wanacheza ngoma si yao. Tufanye nini ili tuweze kulikabili jambo hili? Ili tuweze kulikabili jambo hili, nini tufanye? Cha kufanya, twende katika hutuba ijayo. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Qala Allahu ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Waislamu, cha kufanya, huenda tunaweza tukakinusuru kizazi chetu kijacho. Juhudi inayotakiwa kufanya ni nukuu maneno ya mtaalamu mmoja, anasema yalzamu ala al-ummati al-islamiyya wa muthqifiha an tattakhidha al-usluba al-munasib tujaha masawi haimanati al-aulamati al-batila. Yalzamu ala al-ummati al-islamiyya, inalazimika kwa umma wa Kiislamu, wa muthqifiha, na wale wasomi wake, wataalamu wake wa umma huo, an tattakhidha al-usluba al-munasib, wachukue hatua maalum. Huo umma uchukue hatua maalum, umma uchukue hatua stahiki tujaha masawi haimanati al-aulamati al-batila, katika kukabiliana na nguvu ya utawala ya utandawazi uliokuwa batili. Lazima umma wa Kiislamu na wale wasomi wake, na mimi niongezee, sio lazima wasomi tu, hata yule ambaye si msomi inatakiwa achukue hatua katika kukabiliana na mambo yote mabaya, mambo yote machafu kwa kadiri ya unavyoweza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa huwa adhafu al-iman. Man, yoyote katika nyinyi, katika Waislamu, raa minkum munkaran, akiona munkar, chukizo lolote, falyughayyirhu biyadi, chukizo hilo aliondoshe kwa mkono wake, yoyote katika sisi. Fa in lam yastati, kwa mujibu wa uwezo wako. Fa in lam yastati, kama hajaweza kuondosha kwa mkono, fabilisanihi, basi aondoshe kwa ulimi, maanake aongee kwa busara na hikma. Fa in lam yastati, kama hajaweza yote, fabiqalbihi, basi akasirike. Jambo lililofanyika si jambo zuri, akasirike katika moyo wake, kwa sababu hana uwezo wa kuondosha kwa mkono, hana uwezo wa kuondosha kwa kuzungumza, hana nguvu, mdhaifu. Na jambo la kukasirika ni udhaifu huo. Kwa hiyo kila mmoja katika sisi achukue hatua kwa kadiri anavyoweza. Na miongoni mwa hatua nayoiona mimi ya haraka haraka, na kwa ajili ya kulidiriki hili na kuwadiriki watoto wetu, kuvidiriki vizazi vyetu visiende kupotea zaidi na kuzama katika utandawazi, kuwapeleka madrasa wakasome kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaisome Qur'an, wakasome hadithi, wakasome fiqhi ya kujua ibada zao, wakasome tauhidi kuweza kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa itakuwa tumepiga hatua katika kulikabili jambo la utandawazi uliokuwa batili. Mtu anaposoma Qur'an Anaposoma hadithi akafahamu vizuri, anapoisoma fiqhi akaifahamu vizuri, akasoma tauhidi akafahamu vizuri, unamlainisha moyo wake mtu huyu. Kama akipotea huyu atakuwa amepotea kwa makusudi tu, lakini kila kitu atakuwa anakijua. Sasa sisi tufanye juhudi ya kuweza kulifanya hili, alafu matokeo sasa tuje kuangalia matokeo yatakuwaje. Kama akipotea basi atakuwa amefanya mwenyewe makusudi ya kupotea, lakini tunataraji kwa asilimia kubwa watu kuongoka. Kila mmoja katika sisi akilifanya hili, akichukua hatua hii, tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana, tutakuwa tumepiga hatua mbele kuliko tukilipuuzia jambo hili na tukasema jambo hili linawahusu mashehe, linahusu watu wa aina fulani. La, kila mmoja katika sisi ni masulia, kila mmoja katika sisi anawajibika. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita wa sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an sahabati rasulillahi ajma'in minhum Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa an baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimati al-ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al Tanzania baladan aminan rakha'an sakha'an naqiya wa sa'ira biladil muslimin fi mashariki al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamkum Allah.
Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Hii ni Mtoro TV.